La Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Iliyadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Wasikilizaji wapendwa, kama vile watazamaji wapendwa mahali kokote mlipo. Tunaendelea wasalimu tukisema hamjambo wapendwa katika Kristo. Mungu mweza yote ambaye anayetutolea muda huu ili tuzungumze nanyi kokote mlipo, tuwafahamishe ya kwamba sio mwingine ambaye anayezungumza nanyi, anaitwa kwa jina la Byamungu Butoto. Mungu amempatia nafasi ya kuzungumza nanyi muda huu ili mpate namna ya kuchangia meza kimaandiko matakatifu, kile ambacho Mungu anachotaka. Nawaza ya kwamba kama tumefikia mezani kwa ajili ya kulishwa neno la Mungu, hebu tukaombe na tuendelee na somo. Tuombe Mungu. Asante Baba yetu Muumba, uishie mahali panuko pahali pa mbingu, ulinzi wako mkuu umezidika juu yetu, ndiyo maana tunaendelea kukushukuru, jina lako lipewe sifa. Wasikilizaji wapendwa na watazamaji wapendwa wote ambao wanatuona mahali walipo, tunaweka mikononi mwako kusudi uwabariki, neno lako lipate nafasi ndani mwao. Sote pamoja nao tusamehe dhambi na makosa, utuitike kama watoto wako, majina yetu idumishe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Yote ambayo unaotaka yafanyike, tunaomba na kitumaini ya kwamba utakuwa nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Najua ya kwamba sio mara ya kwanza kututazama, tukizungumza nanyi ni mara nyingi, na tena tunaendelea kuwa na somo kama vile kawaida. Somo yetu, kabla tujasoma kichwa ya neno, tutasoma kitabu ya Mezali, yani maandiko matakatifu. Tumewafahamisha ya kwamba sisi ni watengenezaji ambao tunaofanya kazi ya uisho na matengenezo. Mungu ametuweka ili tutangaze ukweli kwa kila watu wote ambayo wanaosikia ukweli, sababu ukweli tafuta watu wa kweli, ukweli hutafuta watu wa kweli. Kitabu ni Mezali, sura ambayo takayesomea pamoja nanyi ni sura 20, mstari wake ni wa 12. Sikio linalosikia na jicho linaloona, Bwana ameyafanya yote mawili, jina la Mungu wetu lipewe sifa. Maana yake sikio linalosikia, jicho linaloona, Mungu ni yeye ambaye ameyafanya yote mawili. Kusudi usikilize kile ambacho maandiko matakatifu inayosema, usikilize kile Biblia inachokisema au inachokitamuka. Maana yake kwanza ni kuwa na masikio ambayo mtu amepewa na Mungu, kuwa na macho ambayo umepewa na Mungu, sababu wengi wana masikio lakini hawasikie, kama vile maandiko inavyosema. Wakati maandishi ilipokuwa ikiandikwa, wakati wakizungumzia makanisa masaba, Biblia inasema kumwisho wa kila kanisa imeandikwa ya kwamba anayekuwa na sikio asikie. Maana yake watu wote ambao munaona wakiwa na masikio zaidi ni zile ambazo watu wametosha ndani ya tumbo za wazazi wao wakati wanapozaliwa. Lakini kunahitajika masikio ya kiroho ambayo itakayosikia yaliyo ya kweli, kama vile maneno ya Mungu, wanayosikia ukweli kimaandiko matakatifu. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba sikio inalosikia na jicho linaloona, yote mawili Mungu ameyafanya. Ameyafanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe usikilize kile ambacho Mungu anachotaka kutamka kupitia maandiko matakatifu, uone kile ambacho Mungu anachosema kupitia maandiko matakatifu. Ndiyo maana muda wetu ambao tunao, tunataka zungumuza somo ambayo inayosema hivi: dalili tosha, dalili tosha zinazoonesha nabii wa uongo. Dalili tosha au dalili zinazoonesha nabii wa uongo. Biblia inazungumuza wazi ya kwamba manabii wa uongo watatokea, kama vile Yesu alivyosema ndani ya kitabu ya Mathayo. Yesu wakati alipokuwa ulimwenguni alitabiri neno hilo. Sisi tuna somo ambayo inasema dalili tosha zinazoonesha nabii wa uongo. Mathayo sura zake ni 24. Tutasoma mstari wake ambao utakayesomea pamoja nanyi ni mstari wake wa 24. Mungu nao watatokesha, wataonyesha alama kubwa na maajabu, wapate kudanganya kama ikiwezekana hata wamchao Bwana. Yesu anazungumuza akionesha watu kitakachofanyika mbele. Na waambia ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea na manabii wengi wa uongo watapoteza wengi wengi. Sema ya kwamba wenye watafata manabii wa uongo watakuwa wengi. Biblia, Yesu alizungumuza haya akiona yale ambayo yatakayotokea mbele. Yesu hakuachia hapo, alionesha dalili ambazo zinazoonesha namna watakavyotumika. Kitabu kinaendelea kikisema hivi, mstari wake wa 25: tazama nimekwisha kuwaonya ninyi mbele. Basi kama wakiwaambia ninyi, tazama yeye ni jangwani, musitoke. Tazama yeye ni katika vyumba vya ndani nyumbani, musisadiki. Hawa manabii wa uongo sinyi ambao wanaosema ya kwanza ni kuambia watu ya kwamba Yesu iko jangwani, au uwezo wa nguvu za Yesu, uwezo wa nguvu ambazo zinaweza saidia ni kwenye milima jangwani. Njo vile vile nasema ya kwamba wakisema ya kwamba ni jangwani, usisadiki, usitoke. Wakisema ya kwamba yuko ndani ya vyumba vya ndani, vyumba vya ndani. Kuna wengine ambao wanajua ya kwamba wao wenyewe hawawezi ombea kwao nyumbani, hawawezi ombea muhekaru fulani. Wenyewe wametenga mahekaru na vyumba wa nafasi ambapo wanaombeaka. Wengine wamejifanya waombezi, wanatumika katika njia hizo, lakini kinyume ya maandiko matakatifu. Yesu anasema ya kwamba hawa manabii wa uongo watadanganya wengi. Sinye zao ambazo anazoonesha, anasema ya kwamba nimekwisha waonya mbele, wakiwaambia ya kwamba tazama Yesu yu jangwani, msiende. Ya pili, wakiwaambia ya kwamba yuko ndani ya vyumba vya ndani. Ndio nasema ya kwamba ndani ya vyumba ndani humo, musisadiki, sababu huyu Yesu ambaye anazungumza hii alikuwa akijua ya kwamba hii itafanyika. Ndio maana siku zetu ambazo tunazokaa ndani, kuna wale ambao wanaosema ya kwamba mpaka waende kwenye milima fulani, hapo ndio kwenye watapewa nguvu, hapo ndio kwenye wataenda, hapo ndio kwenye watakutana na Yesu.
Dalili tosha ambazo zinazoonesha nabii wa uongo. Yesu alitabiri haya akitoa tahadhari kwa mtu ambaye anaitwa Mkristo, ajue namna atajikamata wakati anapokutana na watu ambao wanaosema ya kwamba Yesu ujangwani, Yesu ndani ya vyumba vya ndani. Lakini sasa watu wa Mungu, watu ambao wamejifunza tabia za Yesu, wataelewa ya kwamba hawa ni manabii wa uongo. Biblia, Yesu yeye mwenyewe ameona mambo ambayo itakayofanyika. Mambo ambayo itakayofanyika ni mbele mbele, akaona mambo yenye itafanyika. Usema ya kwamba Yesu aliona akatoa tahadhari, akasema ya kwamba watu wajizuize, watu wajilinde kusudi wasianguke katika mtego huo. Ni dalili tosha zinazoonesha nabii wa uongo. Yohane ye mwenyewe, Yohane akaona manabii wa uongo wamekwisha kutokea. Waraka wa kwanza wa Yohane, tutasomea pamoja, sura zake ni 4, tutasoma mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohane sura zake ni 4, mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribu roho. Jaribu roho kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii ya uongo wengi wametokea duniani. Mungu wetu apewe sifa. Maana yake ni nini? Yesu wakati alipokuwa pamoja na wamitume wake, wakati alipowapatia dalili za siku za mwisho, ametabiri akaonesha ya kwamba manabii wa uongo watakuwepo, watatokeaka, watafanya maishara na maajabu, watajionesha ya kwamba ni watendakazi wa Mungu, lakini wakitumia njia ambazo zisizopatana na maandiko matakatifu. Ndiyo maana Yesu akapana tahadhari akisema ya kwamba, wakiwaambia ya kwamba Yesu yu jangwani, msiamini na msiende. Wakiwaambia ya kwamba yuko ndani ya vyumba vya ndani, usisadiki, kwa sababu alikuwa akioneshwa, anaona yatakayofanyika, ikasababisha yeye mwenyewe anayazungumzia. Maandiko matakatifu namna inavyosema, wamitume wake wale ambao wamekaa pamoja naye waliobaki, wao wenyewe waliishi miaka zengine mbele zake wakati alipokuwa amekwenda kumbingu, wakaona nini? Yohana anasema ya kwamba anapoandikia wapenzi, kama vile nami mimi nawaambia wapenzi. Yohane akasema ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho, lakini jaribu roho kama zimetoka kwa Mungu, sababu manabii wa uongo wengi wametokea. Leo hatuwezi waambia ya kwamba watatokea, sababu Biblia inasema ya kwamba wametokea, wapo, wapo. Hapana kusema ya kwamba watatokea. Yesu ni yeye ambaye amesema ya kwamba watatokea. Sisi wakati ambao tumo ndani, na Yohane wakati alipokuwepo ulimwenguni aliwaona. Wapo. Hizi roho ni roho chafu kama vile Biblia inavyosema. Ni roho ambazo hazimtii Mungu, ni roho ambazo hazimtumikii Mungu, ni roho ambazo ni kinyume ya maandiko matakatifu, njo zenye zinazidisha manabii wa uongo. Hizi roho wamezungumzia fasi mbili ambazo zinapotumikia. Fasi moja ni ndani ya vyumba vya ndani. Fasi nyingine ambazo zinazotumikia ni kwenye milima, yani jangwani.
Biblia inasema ya kwamba usiamini na usisadiki, sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu alioneshwa akatoa tahadhari kungali mbele. Ndiyo maana wakati unapoitwa mtendakazi wa Mungu, usitumikishe tabia zako zinavyofanana na namna Yesu ametabiri. Unatumia tu njia kama vile Yesu ametabiri. Amesema ya kwamba ndani ya vyumba au kwenye milima jangwani. Ni dalili tosha ambazo zinazoonesha nabii wa uongo. Yesu wakati aliposema hivyo, Yohane yeye akawaona, akasema, mimi kama Yohane siwaambie ya kwamba watatokea, na waambie ya kwamba wamekwisha tokea. Wanaweza kuwa wako kwenu, kwenye kartie za kwenu, wengine wanakuwa katika majimbo za kwenu, wengine utawasikiliza hata wakiitisha watu ya kwamba waje kwao waombei wao wenyewe, wana kazi ya kusaidia wale ambao wanaotatizwa. Lakini jua ya kwamba Yesu amekwisha kutabiri akasema ya kwamba wakikwambia ya kwamba yeye yuko jangwani au yuko ndani ya vyumba vya ndani, usisadiki, usiamini. Ni kusema ya kwamba unapaswa ujue ya kwamba hizi roho ambazo Yesu amezungumzia, hizi roho ambazo Yohane ameona na kuoneshwa, je, zinaweza kuwepo wakati wetu wa siku za mwisho? Ndio maana wale ambao wanajua zungumuza mzuri wanajua ya kwamba kuna Roho Mtakatifu na Roho Mutakakitu. Roho Mtakatifu na Roho Mutakakitu. Kuna wale ambao wanaotabiria wengine kwa ajili ya kuwatafuta ndani faida. Kuna wale ambao wanaounda vyumba vya maombi kwa ajili ya kutafuta namna waishi. Ndio maana Biblia, kitabu ya Biblia tu kitabu kizuri, kitabu kigumu kukielewa, lakini kinazungumza yale ambayo unaweza kupenda. Kitabu ya Mika, Mika kuna jambo ambalo amezungumzia kwa wale ambao wanaofanya hivyo. Mika sura zake ni 3, tutasoma mstari wake wa 11. Wakubwa wake wanahukumu kwa thawabu, na makuhani wake wanafundisha kwa mishahara. Makuhani, yani mapasta, wanatumikia mishahara. Na manabii wake wanatabiri kwa fedha. Manabii nao wanawazungumzia, wanasema ya kwamba wanatabiri kwa fedha. Nimewaambia ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakakitu. Roho Mtakatifu hawezi ingia kwa mtu ambaye hashiki amri za Mungu. Amri za Mungu ni 10. Hizi amri 10 mwenye kuzishika ni yeye ambaye anapata Roho Mtakatifu. Anayevunja amri 10 za Mungu hawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Anaweza kuwa na Roho Mtakakitu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakuu wa nchi wanahukumu au wanakata hukumu kuingia ndani ya kesi za watu wakati wanapopewa rushwa. Makuhani, yani mapasteri, wanafundisha kwa sababu ya mishahara. Manabii nao wana hudumu au kutabiri kwa sababu nao wamepata fedha. Lakini Biblia inasema ya kwamba wanaendelea kujidai wakisema ya kwamba Bwana ni pamoja nasi. Hawezi kusemea ndani ya watu wengine. Nikwambia ya kwamba kama we ni nabii, haijakataziwa kimaandiko matakatifu, yani jukumu au vipawa au karama ambazo Mungu ametia kwa watu wake. Kuna wale ambao wanapaswa wawe manabii.
Ni kutabiri kile ambacho maandiko matakatifu inavyosema, kile ambacho kinakubaliwa mu maandiko matakatifu, haiko kutabiri kile ambacho hakikubaliwi. We mwenyewe ni wewe ambao umesababisha familia zimetengana, ni wewe ambao umesababisha majirani mmoja haende kuopoa moto kwa mwenziwe, ni wewe ambao umesababisha mtoto ye na baba yake wametatizana, mmoja na winda mwenziwe akisema ya kwamba kinachosababisha magonjwa ninayo imetokana na wewe, imefanyika hivi. Unaona, umejifanya mtu ambaye unamtumikia Mungu na wewe ndio wa kuchonganisha majirani. Wewe ndio mwenye umeleta vitu ambavyo havikubaliwi kimaandiko matakatifu. Ndiyo maana Biblia inasema waziwazi ya kwamba manabii wengi wa uongo wamekwisha kutokea na wamekwisha kudanganya wengi. Wengi wamedanganyika. Unaweza kuona ni baba amedanganywa, unaweza kuona ni mama amedanganywa. Wengi wanafuata watu kama na hao, hawajue mahali wanapokwenda. Lakini Biblia imesema ya kwamba manabii wengi watatokea. Yesu ametabiri vile, Yohana amewaona, na kitabu ambacho tunachofikia kinatuonesha ya kwamba kama wenyewe wanatabiria mtu mpaka watabiri kwa fedha. Ndio maana mahali pengi utakutanisha maombi imekuwa na kiwango cha pesa, kuko maombi ya $5, kwa maombi ya $10, kwa maombi ya $20, kwa maombi ya namna. Utaona mtu anaomba hela kufatana sana maombi yenye ataombewa. Yesu ambaye aliyekaa ulimwenguni, wale wote ambaye amehubiri neno hakuwaombaka kitu. Wale wote ambaye ameponya magonjwa hakuwaombaka kitu. Ndio maana wakati alipopeleka wanafunzi wake, wakati alipowapatia kazi ndani ya kitabu ya Mathayo sura zake ni 10 mstari wake ni wa 7, Biblia imesema ya kwamba mkikwenda mkihubiri mkisema ufalme wa mbingu ni karibu. Ponyesheni wagonjwa, fufueni wafu, safisheni ukoma, toweni pepo chafu, mumepokea bure, toweni kwa bure. Maandiko matakatifu inazungumza hivyo kusema ya kwamba ni Mathayo sura zake ni 10 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Tumepewa kwa bure, tunapaswa tutowe kwa bure. Wakati unapotabiria pesa, wakati unapofundishia mshahara, jua ya kwamba Biblia inaeleza ya kwamba ni dalili tosha ya kwamba wewe ni nabii wa uongo. Maandiko matakatifu kwa nini inavyozungumzia hivyo? Nimewambia ya kwamba kuko bantu ambao wanayetumikisha Roho Mtakatifu au batu wenyewe wanatumikisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwao hawapende kumtumikisha namna anavyotaka. Roho Mtakatifu anaingia kwa watu ambayo wanaoshika amri za Mungu kama vile maandiko matakatifu inavyosema. Hawezi kuja kwa mtu ambayo hashiki amri za Mungu. Kitabu ya Yohane, Biblia inasema waziwazi ya kwamba Roho wa Mungu huja kwa watu ambayo wanashika amri za Mungu. Ndiyo maana Biblia imesema Biblia inasema waziwazi ya kwamba Roho wa Mungu huja kwa watu ambao wanaoshika amri za Mungu. Kitabu ni Yohane, mahali ambao tunataka kusoma, mstari wake ni wa 21. Yohane sura zake ni 14 mstari wake wa 21. Aliye na amri zangu na kuzitii, yeye ndiye mwenye kunipenda, naye anipenda atapendwa na Baba yangu, nami nitamupenda na kujionyesha mwenyewe kwake. Mungu wetu apewe sifa. Anayekuwa na amri za Mungu, yeye anapenda Mungu. Anayempenda Mungu, Yesu atakuja ajioneshe kwake. Njo Atasema yale ambayo Mungu anayezungumza kwake. Ndani ya kitabu ambayo inaitwa Ukweli wa Sasa, wamezungumzia neno Roho Mtakatifu na Roho Mtakakitu. Nawaza ya kwamba wengi wakati wanapopata vitabu hivi kwabo hawapende visoma vizuri, lakini vitabu vizuri vinakuwa na maneno mazuri, maneno matamu, wengi ambao wanaweza kupenda kuvisoma. Soma mzuri. Somo ni somo ya kitabu hiki ambao wanasema ya kwamba ni tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakakitu. Hii Roho Mtakakitu wameisema kwa hii njia. Kwa sasa umizimu umeenea makanisani, unadhihirika kwa vitendo vifuatavyo: utabiri ni moja, maono, kutetemeka, lugha za ajabu zisizoeleweka. Mtu yuko anasema lugha sio Kifaransa, sio Kiingereza, sio Kihorohoro, sio Kitabwa, sio Chiruba, sio Kifrero, sio Mashi. Unaona mtu yuko anazungumza lugha ambayo haieleweki. Njo kitabu kinasema ya kwamba ni humizimu ambao umeingizana ndani ya watu, watu wanasema kinyume ya maandiko matakatifu. Lakini na muda Yesu ametabiri, ameonesha ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea. Wanadhihirishwa na dalili, wanasema ya kwamba wanatabiri, wako mumaono, wanatetemeka, lugha za maajabu ambao hazieleweki, namna mpya ya hirizi kama vile maji na vitambaa. Mmoja wanasema ya kwamba ulete kabido kadogo ukalete ndani maji, maji tutaiombea, tutafanya miracle nyingine, ase Mungu ndio atajibu. Ile ni hirizi ambazo zimebadilika kwa leo hawazivae kwenye viuno vyao, bali wamebadilisha wakakuwa na hirizi za maji. Lakini nikiwaambia kwamba hii maji kwa sababu wanaitumia vibaya wakati wanapoitumikisha vile, lakini maji ni kinywaji kizuri, maji inatunza, maji inasaidia, tunaikoga, tunaikunywa. Maji ni kitu kizuri sana. Ibada za maiti hekaluni, kupandikiza mapepo na kuyatoa, miziki ya kimila, maombi ya utajirisho na kupandishwa vyeo na kupata mamlaka. Naona wengine wanaenda maombi, asa anapenda wampandishe cheo, wengine anaenda maombi, asa yeye anapenda tu aone ya kwamba yeye mwenyewe atakuwa tajiri. Njoo wengi wanawaambia ya kwamba aseme utoe Mungu atakubariki, anataka kuongezea mengi. Ni maombi ambayo haikubaliwi kimaandiko matakatifu. Ndio maana sisi kama vile watengenezaji ambao tunaofanya kazi ya uisho na matengenezo, tumeonesha ya kwamba ni dalili tosha zinazoonesha manabii wa uongo. Mungu atulinde kupotezwa na manabii wa uongo, bali tutafute kimaandiko matakatifu, tutembee namna Mungu anavyotaka. Ni ombi langu tukiombeana muda huu katika jina la Yesu Kristo. Amena. Mungu awabariki.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli.